Na kwa kwanza naomba nikutanishe na mshiriki mmoja wao kati ya wanne ambao leo nakuletea profile zao. And of course safari ilikuwa ndefu kidogo, tukatoka nje ya mji jijini Dar es Salaam, Tanzania, Bunju. Yeah. Lola anaishi huko. Nakuletea profile uweze kumfahamu Lola Mziwanda ni nani, makuzi yake, anavyoishi na watu wengine. Na si hivyo tu, Lola Mziwanda utamcheki, lakini pia kuna wengine watatu watafata ambao wao nao utawafahamu nini wanafanya mtaani kwao, jinsi walivyokuwa na walivyokulia kwenye mitaa yao huko majumbani. Hii yote ni kwenye Bingwa Season 2. Kama vipi, check kwanza hiyo. Mimi nitarudi baadaye uweze kujua tu kati ya wanne ni maisha yao vipi, lakini kwa kwanza ni Lola Mziwanda.
Mimi napenda sana vitu vya kacha mimi binafsi. Kuna kama unaona pale na present wanyama pori. Yeah. Napenda sana vitu vya asili, masuala ya wanyama, na mimi naiwakilisha nchi kwenye Miss Tourism, na hii ndo sababu kubwa kubwa sana ya kumuona huyu mnyama yupo hapa. Vile vile kuna picha kama ile pale mnayoiona, nilimpatia kakangu zawadi, ina represent Masai ambayo ni kacha yetu ambayo iko hapa, ambayo ni kacha yetu ipo hapa Tanzania. Kwa hiyo hizi picha mbili, hii na ile kule, naipenda sana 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 sana. Kitu kingine hapa mnaweza kuona hapa kuna kakangu pamoja na mke wake, ndo ninaoishi nao hapa. Ya, mtanisamehe sana. Taonyesha kidogo tu, hapa ndo mimi nalala. Ya. Kama nilivyoambia, ya mimi napenda sana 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 masuala ya Rastafari, na huyu hapa ni babu yangu Haile Selassie. Yeah. Ana represent, kwa hiyo nipo naye, tupo huku wote, na hizo zingine hizo picha ambazo mnaziona hapo hivyo. Kwa nipo kinyumbani nyumbani zaidi. Ni vizuri nikiwasikiliza pia wazazi wangu ambaye yupo brother yangu pamoja na wifi yangu.